Eh?
Ningependa kukushauri wakati utakuwa umerudishiwa hizi milioni zako mbili, chukua 20%, 10% ya hiyo pesa upeleke kwa kanisa, ili
Hmm? Mm? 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 Kwa kanisa. Mhm.
Utoe dhabihu.
Mungu aendelee kukuongezea siku zaidi.
Itakuwa ni hivyo.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Taji maombi sana
Mm.
Yes.
na kujitolea.
Hey.
Pia nawashukuru juu mmekuwa mkifuata masharti na ambayo nimewapea.
Mm.
Asante.
Nashukuru sana kwa huo utiifu wenu.
Mm.
Sasa vitu zingine na ambazo zako zimebaki, naendelea na kuzifuatilia zenye na ambazo kesho nitahakikisha utapata.
Mhm. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Na pia nilikuwa nimeshaangalia katika kioo changu na nikaona kwamba huyo mwenye anajiita brother yako ako na 2 million zako.
Mhm. Mm. Huh? Zangu.
Zako
Bado
Uh-huh.
alikuwa amepewa na bibi yako
ameweka tu,
Mm.
zenye na ambazo ataku hand over kesho.
Kesho.
bado ameweka tu hajatumia.
Kesho nilishazizuilia asizipeleke kwa
Mm.
Oh,
mganga tena.
Ehe, alikuwa anataka kwa mganga.
asante sana, asante sana, asante sana.
Eh.
Kazi yake ni kuchukua pesa na kupeleka kwa waganga.
So kesho utapata hiyo your 2 million, mali nyingine yako yote naendelea na kufollow up.
Mhm. Mm. Mm.
Kesho unapokea kila kitu chako chote.
Amen.
Kijana yetu
Amen.
Nilikwambia hii kazi tunaifanya kwa
nimekubali, ulikuwa unatuma pesa.
Si nilikuwa natuma pesa.
utaratibu na venye Roho anatuelekeza.
Ulikuwa unatuma pesa ukiwa ng'ambo.
Eh, eh.
Kumbe ulikuwa unatuma pesa na msichana anatuacha na njaa.
Natuma pesa. Huh?
Sisi kama wazazi tunalala na njaa.
Hebu angalia watoto yangu, angalia watoto yangu vile wako, angalia watoto yangu vile wamekonda.
Kumbe pesa yote anatuma kwa wazazi wake. Ona vile huyo.
Eh?
Maji.
Eh? Angalia watoto wangu vile wamekonda.
Lakini saa hii nafurahia juu wako mikononi mwako.
Sasa hii muona sasa sasa hii kwa siku 3 hii umeona wameanza kubadilika.
Wameanza kubadilika.
Watabadilika.
Eh, hebu angalia sasa wameanza kuchange. Eh?
Oi,
Hmm? Sasa daktari, kitu tutafanya vile nimeshapata hizi mali zangu na zingine bado nitapata. Naomba tu juu mimi saa zingine nimependa Mungu. Saa zingine hiyo ile dawa ilikuwa inanipeleka kwa pombe sana, lakini sasa nilikuwa nataka naona sasa
Sasa hivi umeshabadilika, hata hiyo roho ya kukutuma kwa ulevi ilishapotea kabisa, juu nilishaisimamisha.
ishapotea kabisa. Eh?
Mungu ni mwema kweli.
Sasa kitu utafanya daktari, huyu mama Mary sioni kama nitakaa naye, lakini kwa huzuni wacha tumsaidie mama yake. Naomba tu
Uko na hiyo roho ya utu.
Yako na roho ya utu. Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Unasema mama yake asaidiwe.
Mama yake asaidiwe.
Mungu ambariki.
So
Lakini Mary hapana.
kitu ningependa kukushauri wakati utakuwa umerudishiwa hizi milioni zako mbili, chukua 20%, 10% ya hiyo pesa upeleke kwa kanisa, ili
Eh? Hmm? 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 Kwa kanisa. Mm-hmm.
Utoe dhabihu.
Mungu aendelee kukuongezea siku zaidi na uendelee kuwa na nguvu.
Itakuwa ni hivyo.
Mm.
Unanielewa?
Kabla sijarudi ng'ambo, daktari atatupeleka kwa kanisa mahali penye anaomba, atuombea.
10%. Yes. Atuombea.
Atuombee sisi wote, ndio hata tukienda tuende na baraka ya Mungu, baraka ya Mungu.
Asante sana. Asante sana.
Kuwe na
Na
Ukumbuke kuwa kila kitu lazima tuweke Mungu mbele.
wasiwasi.
Yes.
Exactly.
Kwa kuwa kama hakuna Mungu hakuna kitu ambacho kinawezekana.
Mm.
Kabisa.
Na nashukuru sana kwa sababu Mr. Gideon, wewe from the word go ulisimama na Mungu.
Mm.
Juu ungekuwa pale ungesema wacha niende kwa mganga kwa sababu naona matumaini yangu imefika mwisho.
Mwisho ya.
Lakini we bado ulizidi kusimama na Mungu na ukajua kuwa kwa Mungu kuna kila kitu.
Yes.
Mm.
Kwa sababu Mungu ukimuitisha hii, hata kama utamuitisha kwa muda mrefu, Mungu hujibu maombi kwa wakati wake. Kwa
Mm.
Yes.
hivyo wakati wako wa kufurahia umefika, ndio Mungu anajibu maombi yake na ameweza kutumia Daktari Ann ndiposa aweze kuvuta machozi yako, uweze kuwa na furaha, uweze kupata mali
Mm. Mm. Mm.
Asante sana.
yako, ukapata watoto wako wenye Mungu aliweza kuwaweka. Na sasa na kwenye uso wako ni kutabasamu.
Mm.
Ile nyuso ya kilio inaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Inaenda kuisha. Hata nikifika kwa nyumba leo nitalala, nitakula leo, mtakula nini mama?
Kuku.
Kuku.
Hey.
Na wewe utakula nini? Nyama. Ay, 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 ay.
Ay, ay.
Sasa nyama kilo 3, kuku mzima, si ndio?
Watoto wafurahie.
Watoto wafurahie.
Wacha watoto wafurahie. At least hata saa hii unaweza furahia.
Hebu pigeni makofi. Mpige
Na waingie shule Mr. Gideon. Hawa watoto nataka waende shule.
Au watasoma. Au watasoma vizuri.
Na kama usema unaenda ng'ambo, juu
Na nyinyi
Hmm?
daktari ameshaanza kupanga mambo yako yote, alikwambia atakutafutia makaratasi za kwenda USA.
Yeah.
Huko watoto watasoma vizuri tena sana.
Utaenda na hawa watoto.
Najua in the coming time ukiniambia nikujie airport, nitakuwa nakujia watoto wakiniongelesha, hey, kizungu yenyewe hata mimi nitashindwa kusema.
Mm.
Unasikia wajukuu wangu, na nyinyi muwe na bidii msome kama baba yenu. Unaona?
Baba yenu alikuwa na bidii wakati alikuwa anasoma.
Umesikia? Mm. Yeah.
Hiyo ndio sababu niliamua kuuza mali yangu yote ndiposa some afike mahali sasa amefika.
Mm. Hata nyinyi pia nataka msome.
Msome, muwe na bidii.
Mnisaidie, si ndio? Mnisaidie. Umeona sasa mimi nasaidia babu yenyu.
Asante sana kijana yangu. Wewe ndio unatusaidia.
Nasaidia babu yenyu. Na babu yenyu, baba yenyu wenye niliwacha hapa akasikia na mama yenyu mkauzwa. Si mliuzwa. Sasa daktari akaleta nyinyi.
Vile tunatoka hapa, usiongelee mambo ya yule msichana Mary
Nikawaona.
Sahau kabisa.
kabisa.
Hmm?
Hiyo maneno hatutaki
Sahau.
Hamtaki kwa boma yenu tena.
kusikia tena tena. Hatutaki huyu msichana rudi kwa boma yetu.
Mm.
Unasikia?
Kama mtaki daktari atakutenganisha naye kabisa.
Eh.
Na hata wai fikiriria
Daktari afanye hiyo kazi
Eh.
kurudi.
yake.
Eh.
Nikikutenganisha na yeye, hata wai fikiria siku hata moja kurudi kwa boma yako tena.
Hmm?
Fanya hiyo daktari.
Yes, yes.
Mm.
Nitafanya hivyo, lakini juu pia huyu ako na roho ya utu na ameweza kurequest twende tukasaidia mama ya
Mm.
Mama yake ya.
Mary. Mimi nipo tayari, nitamwagiza venye tutafanya na
Mm.
Yes.
nimpe masharti yenye atafuata,
Mm.
Asante sana.
ndiposa tuweze kusaidia mama Mary apone.
Tutashukuru,
Mm.
Kisha nitavunja vunja hayo mahusiano ya Mary na huyu,
tutashukuru
Mm.
hata wewe fikiriria kukuja kwake.
kabisa.
Mm.
Amen.
Mm.
Alafu pia ndio nimeshamwambia kwanza naendelea na kufollow up. Juu kuna vitu zake na ambazo anafaa apate kesho.
Mm.
Yeah.
Hiyo pesa yake na vitu zingine ambazo nitawaambia
Mm.
Asante.
zenye sitazitamka saa hii.
Mm.
Oh, Mungu ni mkuu.
Mm. Mm.
Nitazitamka kesho akizipokea, ndio ikuwe ni kama ni surprise kwenu.
Mungu ni
Kwangu.
Amen.
mkuu.
Mm.
Endelea kutenda kazi daktari.
Mm.
Naendelea na kutenda venye Roho ananielekeza.
Asante sana.
Mm.
Asante sana daktari. Uendelee kufanya kazi.
Mm. Hiyo.
Kwa hivyo Mr.
Mm.
Gideon, so far unajihisi aje?
Yes. Ah, nasikia well, I'm good. So naona hewa sasa naona ni mzuri. Kama niko na watoto wangu, madada wangu, mandugu yangu, baba yangu iko, mama iko, I'm good.
Yeah. Yes, yes.
Unajua one thing I love about you, hata after daktari amekwambia ile ukweli kuwa wasi wazazi wako wa kukuzaa, bado yani hajakule mtu mwenye
Hajaichukulilia kama ni kitu ya uzito sana.
Ah, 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 ah.
Ameonelea tu ni sawa juu nao kitu moja yenye nataka nikwambia Auntie B, amefanya hivyo juu hawa wenye sahii ndio wazazi wake wamekuwa wakimshikilia kama mtoto wao
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
na hawajawahi muonyesha ubaguzi siku hata moja.
Ah, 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 ah.
Ndio maana unaona pia yeye ako tayari kuendelea na kuwashika mkono.
Unaona Angie B, huyu baba kwa nini nimempenda? Aliuza vitu zake mingi.
Ukasoma.
Kauza ng'ombe, kuna shamba ingine kidogo aliuza, akanipeleka shule.
Nikampeleka shule.
Sasa mtu kama huyu, mtu akwambia ati si baba yako achana na yeye. Si huyo sasa ni makosa?
Hapo atakuwa anakupoteza.
Ni makosa ya
Eh?
Wewe chenye nimekuambia ndio ukae ukijua kwamba wewe ni mtoto
atakosa.
Mimi
yatima, lakini juu hawa wako kwa ajili yako na wamekuwa nawe,
Yes.
Mm.
usiwasahau. Juu pia ukiwasahau ujue hawa ni kama wazazi wako na
Mm.
Kabisa kabisa.
wanaweza wakakupa laana.
Yes.
Juu mali yenye yake ameuza kwa ajili yako na penye amekutoa, imagine you are left with 0 years and now sasa uko kwa hiyo that age.
Mm. Mm. Mm.
So usiwasahau kabisa,
Siwezi sahau.
Asante sana.
washike mkono kama wazazi.
Siwezi sahau.
Asante sana kwa ushauri yako
Mm.
Na pia inaweza ni vigumu sana kupata mtoto mwenye ni yatima,
daktari.
Mm.
watu wenye wako karibu na yeye kumtunza venye wewe ulitunzwa kidogo sana.
Mm. Kidogo sana.
Wengi hata mama yako ama baba yako akishafariki wana grow wakijuanga wao ni mayatima, juu wanaonyeshwa ile separation, hawaonyeshwi ile love, mambo kama hayo.
Mm. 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 Love ya mzazi eh.
Lakini hao wamekuwa wamejitolea kwa ajili yako. Ndio maana naweza kuambia washike mkono mpaka the last minute, na
Mm. Mm. Mm.
Amen.
hautawahi pungukiwa ukifuata maagizo yenye nimekupea.
Asante sana.
Mimi mambo yako sitapita.
Umesikia ushauri ya daktari kijana wangu?
Chenye nimeona tangu niingie, nimesikia.
Umesikia? Na
Chenye niingie, tangu niingie, chenye nimeona siwezi pita mambo ya daktari.
Basi.
Akisema right ni right. Kuna mzee mwingine alikuwa anaitwanga Raila, akisema right ni right.
Hivyo.
Na akisema left ni left.
Left.
Umesikia brother? Sasa umesikia?
Nimesikia.
Umesikia vile umetusiwa hapa?
Naye kwanza mimi nikasikia
Eh? Mtumishi yuko hapa.
Lakini hata kama amekutusi, nikiangalia katika kioo changu naona sasa hivi umeshaanza mahusiano na mzungu.
Mm? Mm? Eh. Eh.
So soon and very soon utanialika kwa harusi. Takuja ni Auntie B.
Msichana wangu atapata bibi. Msichana wangu atapata bibi. Umeshaanza na hujaniambia.
Eh, eh.
Hujaniambia.
Kanyangia tu chini father inakuwa.
Tutaenda kwa harusi. Harusi ya msichana wetu tutaenda.
Sikutangaza mama asikie lakini amesikia.
Hamjaniambia.
Nataka mwanamke ajue lakini
Watoto wangu mimi nawapenda sana.
Hizi vitu zote inatoka kwa mdomo ya daktari.
Watoto wangu nawapenda sana pamoja na kijana.
Na upeleke brother shule amalize.
Si unaona hata saa hii anasoma.
Afanye engineering amalize.
Yes.
Amalize.
Usifuatane na maneno ya yule msichana alikuwa anakuambia ati mara utafute bibi nini. We soma mpaka wakati utamaliza.
Na uachane na Jacob kabisa.
Wachana mambo ya Jacob.
Wachana na Jacob kabisa.
Hao ni watu wamelaaniwa kabisa.
Jacob Mary wachana nao kabisa.
Wachana nao kabisa.
Sasa hii anasema ati oh, dakika kidogo ati nikuje niue Jacob. Mimi. Na mimi damu yangu si hiyo. Mimi damu yangu ni
Juu hata nikiangalia naona kuna promise yenye amekwambia mkiua Jacob mtaenda kupata. Alikuwa anakuchezea akili yako.
amesema tutapata pesa mingi.
Alikuwa anataka uweze kumuondoa ndio asikuwe ni kizuizi chake kurudi kwa boma yako.
Ati
Oh, alikuwa anataka amuue ndiye akishamuua.
Ati oh.
Sasa huyo hata wewe mkumbusha mambo yake juu already alishakufa.
Asa kufa.
Okay.
Umeona?
Mambo ni magumu.
Sasa mambo kama huyo. Hiyo ni mzuri kweli.
Hiyo sio.
Mimi roho yangu si ya kuua. Mimi nataka tu amani na nataka tu hawa watoto wangu pia wakae kama mimi. Mimi nataka wasome, wakae wazuri, pia wasaidie wengine.
Ndio hiyo.
Sister yetu pia tunaomba ukienda huyo bwana akipatikana utuite, tunakuja harusi yako. Alafu ukitoka hapo mkienda ng'ambo usaidie huyu. Ha? Alafu tu mama yetu pia tuko naye pamoja.
Tutoke huku.
Na usisahau maneno ya Mungu.
Tutoke huko
Mara unafuata maneno ya uzungu kama utafanikiwa.
ya mganga. Uliona jana vile mganga alitoka mwendazimu. Mtumishi alifanyaje mganga?
Mtumishi alimwangaisha kabisa.
Sasa hivi hata Mary anashangaa atafanyaje mama yake na mwenye angemsaidia ni huyo mwenda wazimu sasa.
Haya sasa unaona?
Mganga sasa ni mwendazimu.
Kwa hivyo daktari, kuulize, Mary aliweza kulipa wale wanawake ndio wakawaacha? Ndio alikuwa anataka pesa ama watoto?
Wameandikana aweze kuwatafutia hiyo pesa na wakaweka mpaka sign.
Oh.
Juu sasa mimi nilifanya hivyo juu walikuwa wanaandama Mary na walikuwa tayari hata kumuua. Sasa ikanifanya niweze kuzuilia hiyo ndio a hand over vitu za wenyewe. Sasa ndio maana nilifanya mambo wakakubaliana, wakasign, atafute hicho kiwango cha pesa warudishe.
Oh, ndio Jacob hiyo pesa ndio kwa nataka kulipa.
Lakini hata hiyo kuna hiyo milioni zako mbili zenye nimekwambia. Hizo nimezishikilia, haziwezi zikaguzwa mpaka aku hand over yeye mwenyewe kwa mikono yake. Akwambie shika pesa yako, mimi chenye nimeona kwa huyu daktari sitaki adhabu nyingine.
Na daktari, nikuulize, hizo pesa ameweka kwa account ama wameweka tu kwa nyumba?
Kuna mahali alikuwa amezificha, lakini nitahakikisha zimefika kwa mikono yake ya mwenyewe.
Oh, asante sana. Tutashukuru. Tutashukuru. Tutashukuru sana.
Juu hiyo ni pesa yenye alikuwa anapewa na Mary aweke vile huyo alikuwa ng'ambo.
Sasa hiyo Sasa yeye anachukua pesa anaweka. Ha? Unapea Mary bibi yako pesa, yaani bibi tengeneza hii, tengeneza hii, yeye anachukua pesa anaweka, wanaenda naye kwa mganga. Ha?
Itabidi bado wanashikana juu wanajua wako na pesa. Wataki kuachana.
Hawataki kuachana. Ha? Unasikia Jacob anasemaje? Ati yo, umejua hiyo nyumba tunaenda kukaa na Mary huko.
Na Mary.
Ati hiyo anaenda kukaa na Mary na ni nyumba yangu.
Imagine, na ni nyumba yako.
No, wacha tu.
Juu hata pia chenye inanikasirisha hana heshima. Already yeye amesha kuona na bado anaendelea na kutaka, anataka kukaa na Mary, anataja mbele yako ukisikia.
Na Mary. Mimi nikienda ng'ambo nitawachia watoto wangu, watoto wetu nyumba, watalinda hiyo. Umesikia yani?
Na uende na watoto wako.
Nyinyi ndio mtalinda hiyo nyumba.
Nyinyi mtalinda hiyo nyumba na muangalie asikuje hapo.
Hawezi rudi. Maneno ya kusema ati asikuje hapo hawezi.
Kama hakuna
Mimi nimeshakwambia kwamba nitafanya asiwahi fikiriria kukurudia, asiwahi fikiriria hata kukupigia simu. Yaani mahusiano yako na yeye nitavunja vunja kabisa. Hata wahi kufikiriria siku hata moja, na hata wahi fikiriria watoto siku hata moja.
Imekatika.
Yeye wacha aende akakae maisha yake kivyake. We kaa na watoto wako, ukiamua uwatafutie mama mdogo akuwalea ni wenye utaona, ukiona uwatafutie maid, hiyo ni kwa juu yako, mimi sitaki kujua. Bora tu nitafanya asiwahi kutafuta.
Sasa daktari, kesho kama umeshaleta hizi pesa ikishakuja, tutapanga siku gani ili tuende tuangalie tuone ile supermarket yenye hii mama yake alikuwa.
Nita make sure nitakwambia venye tutafanya, venye Roho atanielekeza.
Okay.
Tunaipeleka kwa utaratibu na kulingana na mwelekezo wa Roho. Juu already supermarket iko na sasa hivi haina mtu wa kufanyia hesabu. Juu alikuwa ameihandover kwa wazazi wake.
Hakuna.
Baba yake amekufa, mama yake ako katika ile hali. So nita make sure kwamba nitakuconnect na hiyo biashara, ikuwe pesa zote zinaingia kwa akaunti yako.
Yeah.
Na ukuwe hata ukiamua kufuta hawa wafanyikazi waandike wengine, ni vile utaona. Ukitaka tu endelee na kufanya na wao, juu nitafanya wewe juu ikuwe ni biashara, juu ni biashara
Bora wakuwa trust.
Yes.
yako, nita make sure kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So usikuwe na wasiwasi na hilo.
Asante.
Okay. Hiyo itakuwa mzuri sana. Mradi baba.
Ndio.
Hii maneno ya gari hii. Hii gari sasa, gari ukipata utalinda vizuri.
Hii gari
Labda utafutie driver. Father hawezi drive. Labda utafutie driver.
mimi bora tu mtafutie yule mtu atakuwa akiniendesha na hiyo gari, sababu mimi unajua siku hizi hata macho zangu hazioni vizuri. Kwa hivyo lazima mtafutie driver awe akiniendesha na hiyo gari.
Unajua hiyo Hiyo ndio hata ukikaa kwa hiyo gari ndio utaweza kumbuka naye mimi.
Yes.
Macho yako yako na shida ipi?
Macho ya zangu unajua vile miaka zime.
Juu nikiangalia katika kioo changu ni mambo yenye si ya kawaida yenye yalikuwa yanafanyika kwa macho yako, na nitahakikisha kwamba yatakuwa sawa.
Yes. Asante sana daktari.
Nitatengeneza na yatakuwa sawa, na
Asante, asante sana daktari.
Amen, amen.
nitayafungua yataweza kuona.
Amen.
Daktari.
Juu mimi sitakangi nikikaa na mtu mwenye anasema ako na shida fulani. Juu hata nilikuwa nimeshaona hiyo shida nilikuwa nimeshaiona na nilikuwa niitatue.
Yes, yes. Yes. Kwa hivyo sasa mimi nitakuwa tu ukishanitengeneza nitakuwa ninaendesha tu peke yangu.
Usikue nitaitatua. Nilikuwa nimeshaiona,
Yeah.
Asante sana.
nilikuwa nitatue hiyo shida ya macho yako juu si jambo ya kawaida.
Asante sana daktari. Asante sana daktari.
No.
Mnaona vile daktari yetu ni mzuri.
Kwa hivyo ni mbali sana.
Haoni mbali sana,
Sioni mbali
Eh.
lakini nimeshaiona hiyo pia yenye nitaenda kumshughulikia.
sana. Asante sana daktari. Asante sana daktari.
Mbona daktari, mbona Angie B ameniokoa kabisa.
Daktari ni mzuri.
Eh?
Yeye ndiye alikupea hiyo daktari.
Eh.
Nimekubaliana na yeye sasa.
Eh? Alafu unasikia Mary anamtusi. Tena anamtusi mbele yangu.
Huyu Mary amekosa adabu.
Eh? Eh?
Unaona hata anataka kupiga mama yako, mara ananisukuma mimi.
Eh? Ai! Mara anataka kupigana na dada yangu hapa.
Dada,
Eh? Eh?
Mimi hata hawezi kupiga.
Sasa hii kitu gani hii?
Huyu Mary ni msichana aina gani?
Ah. Alafu saa ile umeona vile tulikaa pale, ananiambia ati yo kama huwezi kunipenda na nimekubali enda uoe Mjaluo mwenzako, ati yeye ni Kikuyu. Unajua mimi ni Kikuyu, unajua mimi ni Kikuyu.
Anakuambia hivyo?
Nikasema he, kumbe we ni nini? We ni Simba.
Unaona sasa?
Huh?
Usiogope, usiogope Gideon.
Ai.
Hizo maneno zisikushtuke.
Unajua mimi vitu zangu zinaendaga polepole. Na sakangi nikitoka mahali nataka nitoke hapo kama nimemaliza hiyo kitu ambayo imenipeleka.
Imekupeleka huko.
Nikifika pale kitu imenipeleka nifanye nini? Nimalize.
Maini ile kitu sasa nimefurahia. Tuko na gari, tuko na nyumba ya kifahari, supermarket pia daktari amesema ataturudishia.
Sawa.
Kwa hivyo sisi sasa tuko sawa kifamilia yetu.
Lakini sasa sisi hatutaki nini? Hatutaki kulaani hao. Hatutaki kulipa likisasi. Wacha tu daktari utupatie Mary aibu. Tutengeneze tu siku kesho kutwa, tuende tu tumuombee Mama Mary apone.
Ndio sasa yeye akuwa anaona alikufanyia ubaya,
Vibaya na
Ehe.
unalipa kwa uzuri.
unalipa kwa ubaya.
Ya.
Yes, yes.
Eh?
Mama yake apone.
Eh.
Sisi hatuna ubaya na wao.
Sisi hatuna ubaya nao.
Kwa sababu ameshapoteza mzazi mmoja, tusikubali mwingine
Eh.
Washi.
akufe kwa dhambi za
Na pia
Yeah.
Mary.
nikiangalia hata pia nyinyi mlikuwa na mama ya Mary kwa kikao, mkajionea kwamba mama Mary ni mtu reasonable na mtu mwenye anaongea jambo ya maana.
Yes, yes. Kabisa.
So pia mimi naweza furahia tukienda kumuokoa, na pia nakushukuru juu umeamua kusimama kwa ajili yake.
Yeah. Yes.
Bora tu fuate masharti yenye nitakupea na utaona akikuwa sawa.
Asante sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Hiyo itakuwa mzuri sana.
Asante sana. Itakuwa ni jambo la maana.
Mama, unaonaje hiyo maneno?
Hata mimi nimekubaliana na hiyo. Uende usaidie huyo mama akuje kawaida yake, lakini maneno ya msichana yake wachana naye, forget about.
Ai.
Forget about Mary.
Hiyo mambo ya msichana Mary amenipatia aibu.
Mary.
Nikifikiria tu watoto wangu, nimeacha watoto wangu 5. Nimerudi napata 2. Ati 3 sasa iko pale.
Sasa saa hii omba tu Mungu, omba tu Mungu. Omba tu Mungu, ushike Mungu. Juu hii kitu daktari umepata juu ya Mungu. Bila Mungu huwezi pata hizi vitu zako.
Asingepata.
Hata kwanza bila Mungu wewe umesha kufa kitambo.
Kitambo, kitambo.
Omba Mungu, omba daktari, hata na ule mrembo. Hawa wameonyesha nyinyi njia. Eh? Kama sio hawa.
Mimi,
Saa hii tunakuwa tuna maiti kaburi mingi sana.
Mama, umeona kitu alifanya? Walileta mganga wakakaa kwa nyumba yangu. Sasa walikuwa nangoja mimi. Sasa wao washauzwa. Sasa walikuwa wameningoja mimi pia nikifika pap wanitoe kafari.
Jamani.
Hey. Sasa hatimaye sasa ibakie hao. Na ukiangalia sasa kila mtu sasa huyu brother yangu amekaa mwendazimu. Mary naye sasa sijui wataweza.
Wachana na hao watu. Mimi hata ndugu yako. Wachana na hao watu.
Sai wewe hata usijaribu kuongea na ndugu yako Jacob. Kwa maana najua sura yako ni mbaya na ya Jacob ndio mbaya zaidi. Kwa hivyo mkikaribiana
Hata hakuna jambo yenye anaweza akamfanyia juu bado ameenda akiwa katika ile hali ya
Oh, bado Oh, asante sana.
Ile hali yake ile.
So hakuna jambo yenye anaweza akamfanyia.
Unaona?
Na hata pia nikimsaidia, sijui kama nitamsaidia kama brother yake, hata muombe usaidizi.
Huyo msaidizi yake itakuwa baadaye.
Lakini pia hata angekuwa ako sawa, hakuna jambo yenye anaweza akamfanyia juu mimi nikianza kazi yako na already ako na kinga. So hakuna kitu yenye anaweza plania kumfanyia na ikuwe imefaulu.
Yes. Asante sana, asante sana.
Unaona?
Wow, so guys, umeona vile mambo imeweza kukua. At least Mr. Gideon ana smile pamoja na familia yake ambayo inakuanga
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Very, very much happy.
furaha yetu pia kama Angie B family. And guys, we are going to follow up to ensure that everything goes smoothly. And mine is always to thank God and also thank Dr. Ann because wanatumika na Mungu kusaidia watu na kuleta furaha. Mungu akubariki sana Dr. Ann, uzidi kusaidia wengine na wengine kama Mr.
Yes.
Gideon.
Yes.
Yes.
So guys, mimi tukimalizia, daktari ataweza kutuombea tuweze kufika salama, na kesho Mr. Gideon tuweze kupatana, tuweze kuona hayo mazuri yako yenye daktari amekuandalia, kwa sababu yeye anafanyanga kazi kulingana na ratiba ama jinsi ameongozwa.
Yes.
So najua kila kitu itakuwa mzuri tena zaidi.
Mimi niko na imani.
Kuwa stress free, kuwa na peace, hivyo tu ndio naweza kuambia.
Asante sana.
Ukikaa tu hivyo, furahia tu, kaa na watoto wako, angalie vizuri, usikuwe na shaka na Daktari Ann kwa jambo lolote.
Yes.
Juu mimi ndio nilikuletea yeye, so don't worry. You should not have worries.
Siwezi. Yeah.
I guarantee you not to have worries.
Worry, yeah.
Yes.
Yes, just trust in God and believe in God,
Yes.
Yes.
because I always say that everything is possible through God.
Yes. Yeah.
Yes.
And there's no need you go there, you sweat. Then someone is there, anataka kushalo, yani kukula mali yako.
Ya bure.
Ako like seated, anangojea mali yako akule.
Huh? Huh? Huh?
Hiyo ni mzuri kweli?
Hiyo sio mzuri.
Si mzuri, si ndio?
It is very bad.
Kwa hivyo apate haki yake, apate pesa zake na watoto wake amerejeshewa.
Yeah.
Wenye walipotea, Mungu na aweke mahali pazuri, na tunatumai wako mbinguni wanaimba na malaika. Vile Mungu alisema wakati tutakufa atakuwa ametuandalia mahali pazuri, tuenda tujoin malaika, tusifu na wao usiku na mchana.
Yes.
Amen.
So mimi sina mengi ya kuambia, ila sasa nataka kuachia Daktari Ann aweze kutumalizia, na namshukuru tena zaidi na zaidi na zaidi, na naomba Mungu amzidishie katika hii maisha, ndiposa endelee kusaidia wengi ambao wanateseka, ambao wananyanyaswa, ambao wametupiwa mapepo, wenye ni walemavu, wenye kama wewe huoni, aendelee kuwasaidia.
Asante sana. Yes. Safi sana.
Tutasimama tushukuru Mungu kama tumesimama.
Yes. Asante.
Ametupea nguvu za kusimama. Kuna kiwete yako mahali fulani penye anajiuliza anaweza pata nguvu wapi za kuabudu huyu Mungu kama amesimama. Juu sisi tuko na uwezo wa kusimama, wacha tusimame tuseme ni asante.
Sasa ukiomba daktari, unaombea hata watoto wangu hawa, uweke Mungu mbele yao kabisa.
Haya.
Ukumbuke kwa maombi.
Haya. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumerudi mbele zako tena tukisema ni asante.
Yes.
Ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu.
Ni asante kwa kuwa haushindwi na jambo lolote. Ni asante kwa kuwa umekuwa nasi na umetuwezesha kufika mpaka haya masaa, Mungu wangu. Wacha jina lako likapewe sifa kwa kuwa unastahili.
Yes.
Nakabidhi hawa watoto mikononi mwako, nenda ukawaonekanie, nenda ukawatangulie Mungu wangu.
Yes.
Nenda ukakuwa mwanzilishi wa maisha yao Mungu wangu. Yeyote atakaye simama kinyume na wao Mungu wangu, wacha akaweze kushindwa katika jina la Yesu.
Yesu.
Na wazingira na damu ya Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, sisi ni wenye dhambi, nenda ukatusamee dhambi zetu, ndiposa ukasikie kilio chetu Mungu wangu. Mungu wangu na Baba yangu, niendapo na kufuatilia hii kazi, wacha Roho Mtakatifu wako akaniongoze Mungu wangu.
Yes.
Tuendapo kuondoka manyumbani kwetu Mungu wangu, nenda ukatutangulie, nenda ukatuongoze Mungu wangu. Tukifika salama, kumbusha hata mioyo yetu kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Fike salama.
Amen. Amen.
Mr. Gideon, tuonane kesho.
Yes. Asante sana.
Kumbuke kuwa Mungu anatupenda sisi wote kwa sababu sisi ni wanawake.
Yes.
Mungu wetu hana ubaguzi.
Ubaguzi.
Ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo. Yeye anatupenda sisi wote kwa jumla. Haya, siku njema.
Amen. Haya, asante sana.
Asante sana.
Salamia mimi daktari.